Una ushuhuda nisikie amen. Una ushuhuda nisikie amen. Simama ambaye una ushuhuda, ukae uje tu. Una ushuhuda please. Una ushuhuda haraka haraka tafadhali.
Shalom kanisa.
Shalom.
Napenda kumshukuru Mungu kwa kufika mahali hapa leo na kutoa ushuhuda huu hapa.
Amen.
Sitaeleza kwa kirefu sana, nitajaribu kueleza kwa kifupi.
Ndio.
Jamani, mimi ushuhuda wangu unahusisha mahusiano.
Amen.
Nilishawahi kuwa na mahusiano ambayo kwa kweli yalininyanyasa kijinsia, kimwili, kiuchumi na kiutamaduni. Sasa nilikuwa na mahusiano kwa kweli ambayo kwa kweli yameninyanyasa
Yalimnyanyasa kijinsia,
Yalimnyanyasa kijinsia,
kiuchumi,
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 kimwili na kiutamaduni na
kiutamaduni
kijamii na kiutamaduni.
kijamii.
na kimwili.
Ndio.
Ah, usicheke, kuna maana yake. Ehe.
Ndio. Jamani, niliwahi kuwa na mahusiano na mdada mmoja. Kwa kweli yani ndani ya mahusiano tu haya hatujafikia stage ya uchumba. Lakini tayari tushakuwa tumeshafika kwa mwenyekiti wa mtaa, tumeshafika polisi, tumeshafika dawati la jinsia. Mahusiano yetu
Sasa umeona sasa eh? Jinsia tayari umeshaona sasa eh? Ehe, tuendelee.
kwa kweli, mahusiano kwa kweli hayakuwa yananipa furaha nyumbani, kazini, kila sehemu. Kwa kweli mahusiano ambayo kwa kweli yani mimi mwenyewe nilikuwa nashindwa kuelewa kwamba yani kama watu wasio wanasema kwamba sikuelewa kwamba ni mahusiano ambayo yanahusiana na nini.
Usicheke. Haya. Unakamatika, unabananishwa. Eh?
Yani kila unavyojaribu kujinyofoa katika mahusiano haya ndio kwa unapozidi kukutana na changamoto nyingine tena kubwa zaidi ya zile. Kujaribu kujichomoa hapo, sababu wengine ni watumishi wa serikali. Kwa hiyo utakuta changamoto pekee ambayo unapelekwa sehemu nyingine ya kutishiwa na kublackmail, mtu anakuambia kabisa, yani ukiniacha tu na kukomesha, nitakuharibia kazi, nitakufanyia dawa yake, yani usiniache. Lakini ni mtu mahusiano ambayo haikuwa mahusiano kwamba yalikuwa mebezi mahusiano ya kifedha sana. Yeye ni mtu ambaye leo atataka 500,000, kesho atataka 200,000, na ukimwambia sina, kinachofuata amehamia ofisini kwa bosi wako na kwenda kukutolea ushuhuda ambao kwa kweli hata wewe mwenyewe hujui umetokea sehemu gani. Kwa kweli imeendelea katika hali hii, nimevumilia. Leo utaambiwa kwamba naomba unipe mtaji, mahusiano yetu yataisha, nataka 500,000 unipe mtaji, nataka simu. Kwa kweli utajitahidi, utapambana, utakopa, utakwenda vipi? Utampatia, lakini ukimpatia mahitaji yale yanakuja kuraise mahitaji mengine.
Yaani hapo hata uchumba bado hapo. Ni mahusiano tu ya kawaida. Lakini unapelekeshwa simu, mtaji, hela. Jesus. Tuendelee.
Yaani kikubwa zaidi kilichonifanya kwa muda mmoja hadi nisogee kanisa hili, kuna siku moja aliwahi kuniomba 150,000. Wakati nimeshampatia mahitaji yake yote, nikamwambia sina, subiri nitakupatia. Sasa siku moja amenitembelea ofisini kwangu, kuna mtu alikuwa na shida ya kuuza kompyuta, nikalazimika jinsi alivyokuwa ananifunza anavyonipa disturbance niuze ile kompyuta. Kwa hiyo kuna mteja nimekubaliana niuze kompyuta na yeye akawepo. Sasa siku ya pili yake akajua, akaja tena kuja kufuatia ile hela, akajua ile nimeuza ile kompyuta. Nikamwambia mimi sina hela, ile kompyuta sijauza. Kwa kweli hakunielewa. Kilichofuata aliondoka akaenda nyumbani kwangu. Akaenda nyumbani kwangu, bahati mbaya tu aliwakuta tu wadogo wangu. Akaenda jikoni akachukua mtungi wa gesi akaondoka nao. Alipoondoka mtungi wa gesi kuja nao nyumbani kwao, nikapigiwa simu kazini kwamba ameondoka na mtungi wa gesi. Mimi nikalazimika nitoke nimfuate nyumbani kwake. Kwa hiyo nafika nyumbani kwake ndo anatua mtungi wa gesi kwenye boda boda. Amenota amechukua mtungi wa gesi amekimbilia ndani. Nimemfuata ndani na namuomba, kwani tatizo iko sehemu gani? Nikamwambia sina hela, nikipata hela nitakupatia. Kwa nini umechukua mtungi wa gesi na wewe mtungi wa gesi unao? Na kule mimi na mtoto, sasa mtoto tutampikia nini? Kwa kweli sikupata majibu zaidi ya majibu niliyopata ni kuparuliwa makucha. Nilichukuliwa jiko ile la kupikia ile la mkaa. Kwa kweli alinibonda nalo kichwani. Yaani kama anambonda nyoka. Mimi nikakimbia nikaenda kwa bosi wangu, nikaenda kuomba msaada kwa nani?
Oh, usicheke.
Kwa bosi wangu, kwa mabosi. Yani damu ilikuwa inachuruzika kabisa hapa na shingo na makucha ni moto kuna makucha. Nikaenda hospitali, bosi wangu akaniambia kwamba yani samahani, huyu mtu kwa yupo kwenye mitihani, yupo kwenye mitihani mazingira gani? Nenda tu hospitali katoa sababu nyingine, usiende kutoa sababu kwamba kuna mazingira hapa fanya nini? Yametokea mazingira haya hapa.
Ha?
Kwa hiyo tukaenda hospitali, Tukapata matibabu, nikapumzishwa pale.
Tuendelee.
Kidogo hali yangu ilikuwa haikuwa mzuri.
Yaani mwanamke anayetarajia wewe umuoe anakuponda na jiko la mkaa kichwani. Jesus. Sasa kuna nini tena hapo? Eti kuna nini hapo?
Hamna kitu.
Kuna nini hapo tena?
Hakuna kitu.
Yaani unataka mimi nikuoe, alafu unanibonda na jiko, sio tu kukuoa. Yaani tu. I say, kweli kuna wanaume wavumilivu. Vumilivu hula mbivu. Tuendelee.
Basi wakati nimepumzishwa kwa hospitali, ndio kuna secretary kule Mkina, dada Mkina. Alipokuja kuniangalia kunisalimia, akaniambia, "Bwana Petro, haya matatizo yako nimeanza kusikia toka muda mrefu, ni nini?" Mimi nikalazimika nimwambie ukweli. Akaniambia, "Bwana, haya mazingira bwana yanaonyesha kwamba hali yako sio ya kawaida. Kuna baba kule mtumishi kule kanisa letu kwa Igeleke anaitwa Baba Prophet Bruno. Hebu jaribu nenda kule kanisani, kwa inawezekana mambo hayo yanachangia na mambo mengi. Inawezekana sio mambo ya kimwili, ni ya kiroho. Hebu nenda kule kanisani kule ujaribu kuomba, uona nao ujiunge na ile kanisa ile pale. Inawezekana haya mazingira changamoto unayokutana sio ya kimwili, ya kiroho." Na kweli yule mtu jamani, yani kuna vitu amenifanyia, yani nikawa hata sina nguvu ya kumbisha wala kufanya nini. Kumbe bahati mbaya nilikuja kugundua kwamba alikuwa na hirizi. Nilimkuta kwenye mkoba wake na hirizi moja imefungashwa, imeshonewa kabisa. Yaani kama hirizi yenyewe na sanda ndani mle kuna kitu, sielewi kuna kitu gani, lakini ukishika kama kuna kitu kipo mle kinapumua mle kwenye ile hirizi.
Jesus, hey! Sema fire, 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 fire.
Fire, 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 fire.
Nilichukua ile hirizi nikaondoka nayo. Nilipoondoka nayo akaja kuniambia, akaja baadaye akaanza kunitumia message ya kunitisha. Kuna kitu umeondoka nacho, chukua, naomba nirudishie. Nikamwambia sijaondoka na kitu chochote. Akaniambia sawa, kama unabisha hujaondoka nacho kitu chochote, lakini mimi nakwambia niwe kaburini, niwe wapi, hicho kitu ulichokichukua utafanya nini? Utakirudisha tu wewe mwenyewe bila kuambiwa na mtu.
Sungeniletea.
Asubuhi yake alikifuata kazini. Hakutoka kuja kufanya nini. Mimi nikalazimika nikakipiga picha, basi nikamuonyesha bosi wangu, nikamuonyesha kwa mtu mwingine hadi navyo picha zake vile vitu. Basi na mwingine aliponiambia kuna huko kanisani, kwa kweli mimi nikaja huko kanisani. Nilipokuja huko kanisani, nikajaribu kumuelekeza baba kuna hili na hili na hili na hili. Nakumbuka kuna siku moja baba aliprophesize, akasema, akaja kwangu akasema, nilikuona na mdada yuko hivi, yuko hivi, mlikuwa mnatembea kwa miguu, mdada anajiongelesha, wewe uko kimya, sijui ulikuwa na stress, sijui ulikuwa unawaza katika mazingira gani. Ni kweli.
Shangilia Mungu. Hallelujah.
Baba aliniambia kwa namna moja huyo mwanamke amwambie ukweli kwamba hauna sifa kwa mwanamke humuhitaji. Mimi kwa kweli nilipata ujasiri, nilimtafuta siku hiyo nikakaa naye, nikamuelekeza bwana, mimi kwa kweli mazingira ya mahusiano nadhani anakutupeleka atatupeleka kubaya. Najitahidi sana kuvumilia, inawezekana Mungu na mimi shetani naye atanipitia, itafika sehemu migogoro ndio toka naye, nitashindwa kujizuia, nikakufanyia kitu kingine yakaita madhara zaidi. Naomba kila mtu aendelee na maisha yake. Nilivyomwambia hivi kwa kweli, yani kama kawaida yake akaandika message moja kali sana, akawatumia management ya kueleza mambo mengi sana. Nikaitwa na bosi wangu, nikaitwa bosi wangu, nikamwambia bwana, huyu mtu kasema hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa unachotakiwa kwa ufanye hivi. Mimi kwa kweli niliambiwa nikatae mazingira hapa kwa kweli. Kwa maana nikamwomba Roho Mtakatifu, nikamwambia Roho Mtakatifu kwa kweli naomba ujasiri wa kunena kile ambacho najisikia kinatoka ndani ya moyo wangu.
Amen.
Kwa kweli nikamwambia kwa kweli mimi kwa kweli hapana. Hicho kitu kwa kweli siwezi kufanya, sababu kwamba dawa yake hapo mtu atulie nimchumbie. Nikasema kwa kweli kumchumbia mtu mazingira kwa kweli mimi binafsi hapana. Hapana kwa kweli.
Hivi kwa mfano bosi unaingiliaje mahusiano?
Hapo sasa.
Una mamlaka gani? Yaani kazi yangu mimi bosi na huyu dada inahusu nini? Inahusu nini? Mahusiano yangu na hii kazi inahusu nini?
Havina uhusiano. Havina uhusiano.
Ina mahusiano? Kuna mahusiano?
Hakuna.
Mwambie bosi usituingilie. Mwambie bosi usituingilie. Acha sisi tumalizane, mimi na yeye tumalizane huku kazini. Huyo bosi kuna kitu kinaendelea. Tuendelee.
Kwa kweli nilipoanza kuja hapa kanisani na kufuatia mahubiri, nashukuru yani sala zote, ibada zote zilizokuwa zinafanyika hapa, yani nilikuwa nahisi kama zinanigusa moja kwa moja, zinanifavor mimi ya jinsi ya mapambano ya kiroho. Kwa kweli nilikuwa sijawahi kufunga. Yaani nishinde walau saa 6 kukaa bila njaa, kwa kweli nilikuwa siwezi. Lakini kwa mazingira kwa baada ya kuja huku, kwa kweli niliwahi kufunga siku 3 na hata hapa katikati nilikuja kuambiwa kwamba kuna nilikuwa nimesafiri, lakini Nikaambiwa kwamba kuna nani kufunga hapa, baba ametabiri kwamba kuna kuinuliwa.
Amen.
Nilikuwa nimesafiri, lakini kweli nilikofunga kuanzia Jumatatu nilifunga hadi hapa nilipo hapa leo nimefunga.
Amen. Tushangilie Mungu. Hallelujah.
Na kikubwa ninachokushuhudia pamoja na story yote mwishoni, pamoja na maombi yote, ilifika sehemu siku moja yule mdada alinitumia message, aliniambia anaomba nije nizungumze naye na mimi ili anazungumza na mimi tusije kusumbuana tena.
Amen.
Kwa kweli mimi nikaitikia wito wake, nikamfuata, nikaenda nikakutana naye, akaniuliza unafikiri kuna sababu ya wewe na mimi kuendelea kuwa na mahusiano haya? Nikamwambia mimi nadhani nilishakuwa straightforward kwamba mimi mahusiano kwa kweli naona hayana manufaa kwangu, hata wewe pia kwako hayana manufaa. Sina shida kuendelea na mahusiano haya. Basi akaniambia kwa kweli mimi nimekaa nimefikiria, nashukuru umenisaidia. Nimemaliza chuo, nimefanya mitihani yangu, nimefaulu vizuri. Kwa hiyo sasa ninachoomba hapa saizi, mimi mwenyewe sina shida mahusiano, usinipigie simu, usije hapo nyumbani kwangu nikasema haleluya.
Hey!
Hallelujah. Ha.
Yaani kumbe alikuwa anasubiri alipiwe ada amalize zake chuo alafu akudampo.
Mm. Da. Yes.
Na irizi yake ndio ilikuwa inatumika.
Mm.
Ehe.
Sasa hivi niambie kwamba naomba tu nitumie hadi nikasema kwa kweli namshukuru nauli, namshukuru Mungu. Kwa kweli hata sikuchelewesha, baada ya siku ngapi kwao ni hapo Morogoro hapa Kilombero hapa kijijini hapa. Ambaye nisafisha mizigo yangu. Kwa kweli nikamtumia 130,000 kwamba nauli hapa mama, safirisha mizigo yako, naomba uondoke na mimi uniache. Sababu changamoto baada ya kuanza tu kwamba nimeanza kumpata Mungu huku, nimebatizwa, nimekuwa mtu mwingine mpya. Nilimwambia kwamba saizi kwa kweli sijui mahusiano, sijui sex na wewe sitafanya, sihitaji kitu chochote kwamba nimemjua Mungu saizi.
Hey! Shangilia Bwana Yesu kwa makofi.
Hallelujah.
Niseme tu kweli, baada ya kuanza kuja kwa nimebatizwa kweli alinishambulia sana. Unasali kanisa gani? Kanisa hili kuna mnapakwa mafuta. Mnamiminiwa yale maji. Mchungaji ana kitambaa. Sijui anafanya nini mchungaji yani?
Kama hiki.
Nazari.
Ah, mbona ana irizi? Kwani huyu dada anaitwa nani?
Anaitwa Grace.
Anaitwa Grace. Asante. Tuendelee.
Basi alinishambulia sana, nikamwambia kwamba najua unanikatisha tamaa, unataka uendelee kunufaika, lakini mimi binafsi nimesema tangia nizamishwe na Yesu, nife naye,
Ehe.
Ehe.
nifufuke naye tena kule.
Oh yes. Amen.
Shangilia Yesu kwa makofi.
Oh yeah. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Muulize mwenzako umebatizwa?
Umebatizwa?
Kwa kweli namshukuru Mungu sana, kwa kweli nimeteseka saa hizi yani. Yaani I'm happy, yani natembea barabara naimba unaweza, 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 unaweza Bwana.
Amen. Hallelujah.
Unaweza, unaweza, unaweza Yesu. Unaweza, unaweza. Unaweza, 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 unaweza. Hey. Unatosha, unatosha, unatosha Bwana, unatosha. Mwaminifu, mwaminifu, mwaminifu Bwana, mwaminifu. Twende, cheza kidogo. Tan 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 tan. Twende. Hey! Hey!
Na Grace aseme kiuno chake akifanye kazi kuanzia nusu atembei.
Imeisha hiyo.
Shindana na watu wengine wote, pigana na watu wengine wote, lakini mimi hujawahi kunijua where I'm come from.
Yes. Yes. Yes.
Hujui nimetoka wapi na hujui mimi ni nani kabisa.
Yes. Yes.
Sio, si ndio maana siwezi kushindana na mwanadamu, kwa sababu sio level yangu ya kushindana na mwanadamu.
Yes.
Sio level yangu.
Yes.
It is not my level.
Yes.
Sio level yangu mimi.
Amen.
Hicho kitu watu hawakijui. Sio level yangu kushindana na mwanaume yoyote au na mwanamke, sio level yangu.
Amen.
Kwa hiyo maana mimi najifanya kama sioni wala sisikii.
Mm.
Sio level yangu.
Amen.
Kwa sababu utakuja kupata matatizo. Mungu amekusaidia Petro, si ndio? Hapo namshukuru Bwana kwa jina la Yesu.
Amen.
It is done.
Amen.
Hautapata wa kukusumbua tena kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Hautapata mwenye hirizi tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hadi raha. Umemaliza? Umeshamaliza?
Nimeshamaliza, namshukuru Mungu kwa kweli kwa kuniokoa.
Amen.
Haleluya, haleluya.